Anapotazama moyo wako anaona kitu gani? Anaona kitu gani juu ya watoto wako, juu ya maisha yako? Anaona kitu gani juu ya familia yako? Anasema uwafundishe kwa bidii. Maana yake unapoona anasema kwa bidii, maana yake kuna kazi ya ziada ya kufanya katika malezi. Bwana Yesu apewe sifa. Aidha wanapenda ama wapendi, lazima usimame. Saa nyingine anasema unaweka mguu chini. Mahali fulani baba mmoja akasema amri za Mungu ziko 10, lakini mimi naongeza ya 11 kwenye nyumba hii. Amri ya 11 ni hii: hujaenda kanisani, no chakula humu ndani. Hii ni amri ya 11. Hujaenda kanisani, hakuna chai, hakuna chakula cha mchana wala cha jioni, utalala njaa. Hii ni amri ya 11 humu ndani. Huyo ni baba mwenye nyumba, ameweka mguu chini kwamba hapa ibada, uwe unapenda ama upendi, ni lazima, sio swala la kuombwa. Sema uwafundishe kwa bidii na kuyanena uketipo na uondokapo. Moja ya kitu ambacho tunajisahau sana, na mimi nataka nikukumbushe leo wajibu kwa mujibu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na ambako wewe ni muumini na mimi ni muumini pamoja na wewe, kwa mujibu wa maelekezo ya msingi ya kanisa iliyowekwa, wajibu wa kufundisha watoto amri 10, imani ya Kikristo, sala ya Bwana, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya chakula cha Bwana, sio wajibu wa mwinjilisti wala mchungaji wala mtu mwingine yoyote, ni wajibu wa mzazi.